Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Watu waliojenga kwenye mkondo wa maji katika mtaa wa Sha uliopo Mwananyamala Bwawani jijini Dar es Salaam wamesababisha baadhi ya nyumba zilizopo katika mtaa huo kuingiliwa na maji mara kwa mara mvua zinaponyesha. Aidha, mitaa iliyopo katika eneo hilo imeshindwa kupitika kutokana na maji hayo, huku wananchi wanaoishi katika mtaa huo wakiiomba serikali kuwasaidia kwa kuwa tayari wameshaandika barua kwenda kwa wahusika juu ya tatizo hilo.
Pale mbele sehemu yao, ina maana maji yanarudi katika mtaa wetu. Ina maana wakati wa mvua tuko kwenye shida kama unavyoona sasa hivi maji yalivyojaa. Watoto hawawezi kupita wala gari haiwezi kupita katika mtaa. Vile vile tuna changamoto ya zile kuta mbili ambazo ziko pale zilizobana barabara, ambapo watu walijenga kinyume na utaratibu wa ramani. Kwa hiyo matokeo yake tunashindwa kutengenezewa barabara kwa kisingizio kwamba watu hawataki kuvunjiwa nyumba zao.
Watu wanaweka matuta kuwa yani yanazuia maji, ile njia ya maji yasifanyaje, yasipite. Ina maana maji ya mvua yakipita pale nakutana na tuta, kwa hiyo nakuta maji yanazuiwa, hayawezi kwenda sehemu yake inayostahili. Ina maana kwenye ile mifereji rasmi iliyowekwa kwa ajili ya kupitishia maji, ina maana maji yanaishia sasa kwenye nyumba zetu hizi.